Tanzania. Samia oye! Samia bomba! Uwanja je?
Bomba.
Mheshimiwa Mwenyekiti Husna Sekiboko, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Ramadhani Sima, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mongella, Naibu Katibu Mkuu Niko, Waheshimiwa wajumbe, wakandarasi na mshauri mwelekezi. Katika wizara hii tunamiliki kitu kinaitwa Kiswahili. Yaani Kiswahili ndio mali ya wizara hii. Kwa hiyo mkandarasi na mshauri mwelekezi leo mnapata darasa la kwanza la Kiswahili. Hapa hatuweki mkalimani. Mnaelewa mtasikia, amuelewi mtasikia. Kiswahili oye! Cha muhimu ni kusaini. Mkisaini hapo mtajua kilichotokea. Lakini sisi tunapiga Kiswahili, ndio lugha yetu ya taifa. Kwa sababu tukienda China ni mtaongea Kichina. Tukienda Uarabuni mtaongea Kiarabu. Sasa mmekuja Tanzania tunaongea Kiswahili.
Alikuwa anaenjoy of course, alikuwa na facial expression inaonyesha anaelewa.
Na kwenye hili Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku ya kipekee. Siku ya kipekee kwa Watanzania, siku ya kipekee kwa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, siku ya kipekee kwa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Sanaa, siku ya kipekee kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ni tarehe 19 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Siku ambayo Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan anatimiza miaka mitatu kamili ya kuwa madarakani. Sasa angalia mambo yanavyokuja. Siku zote mambo mazuri yanaambatana na uzuri. Mambo mazuri hayawezi kwenda kwenye sehemu ya ovyo ovyo. Sasa jambo hili zuri linakuja katika siku nzuri kwa Watanzania. Na hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Wote tunaelewa Mheshimiwa Rais alivyojitoa kukuza michezo katika nchi hii. Ule mfuko wa maendeleo ya michezo ulikuwepo lakini ulikufa. Mama kaupiga mwingi kadondosha 5% pale. Sasa hivi tatizo letu mheshimiwa ni jinsi vyama vinavyogombania kuleta maombi. Zamani maombi yalikuwa hayaji kwa sababu kulikuwa hakuna kitu kwenye mfuko. Mheshimiwa Rais katika miaka yake mitatu kadondosha 5% pale. 5% ile inatuwezesha sasa kufanya maendeleo ya michezo. Lakini sio hilo tu. Angalia mafanikio katika soka. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe umeandika rekodi na wewe pia. Sio mama tu. Wewe ndio mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo kupeleka timu mbili kwa pamoja katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia kupeleka timu mbili katika robo finali. Na kwa Afrika sisi ndio nchi pekee. Kwa hiyo pia wewe ni mwenyekiti pekee kwa Afrika nzima, yani mabunge yote ya Afrika. Na kamati hii ndio kamati pekee kwa Afrika nzima mwaka huu kuwa na timu mbili kwenye hatua ya makundi.
Na wizara ni wizara pekee.
Na wizara ndio wizara pekee. Na mimi hata waziri sasa nimebadilisha miondoko kwa sababu hiyo. Na Mheshimiwa Rais ndio rais pekee barani Afrika kwa mwaka huu ambaye ana timu mbili katika hatua ya robo finali kwa ubingwa barani Afrika. Ametoa fedha ya ukarabati uwanja huu bilioni 31. Ametoa fedha kujenga kituo cha michezo na wananchi kufanya maburudiko Dodoma bilioni 32. Vivyo hivyo hiki tumekagua hapa Dar es Salaam bilioni 31. Haitoshi, uwanja wa Uhuru wameshatupa fedha kukarabati bilioni 17, bilioni 19. Lakini kama hiyo haitoshi, mafanikio yote makubwa kuliko lolote katika sekta ya michezo Ni huu mkataba utakao saini leo hapa. Katika miaka hii mitatu, haya ni mafanikio makubwa zaidi. Alifanya hivi Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutujengea uwanja huu tuliopo sasa. Mheshimiwa Samia anakuwa rais wa pili kurudia kile ambacho kilifanywa na hayati Benjamin Mkapa kwa kutujengea uwanja wa kisasa kuliko wowote pale Arusha. Uwanja ule wa Arusha ambao tutasaini leo, na sisi kama wizara, na tunaomba kamati tuunge mkono, tumetoa mapendekezo uitwe Samia Suluhu Hassan.
Dr. Samia.
Dr. Samia Suluhu Hassan, uwanja wa mama utakuwa unachukua watazamaji 30,000 na utagharimu shilingi bilioni 286 kabla ya kodi. Utakuwa ni uwanja wa mambo mengi, sio soka peke yake. Matukio mengi ya kimichezo yatafanyika pale, na kwa Arusha kipaumbele namba moja ni sehemu za kukimbilia riadha. Utakuwa na vyumba vya watu mashuhuri katika pande zote mbili. Hapa Benjamin Mkapa hakuna vyumba vile vya watu mashuhuri, sio sehemu ya kukaa, vyumba kabisa. Unakaa kwenye chumba kama hiki alafu unaangalia mpira kwa hapo. Sasa kule vitakuwa pande zote mbili za uwanja. Upande mmoja utakuwa ni kwa ajili ya serikali na itifaki nyingine, upande wa pili kwa wafanyabiashara na makampuni. Utakuwa na ofisi kwa nje, kumbi, sehemu ya makumbusho na huduma zingine ambazo zitafanya uwanja ule utumike kila siku, sio siku za mechi tu. Uwanja ule utakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON yatakayofanyika 2027. Utakuwa ndio uwanja mzuri kuliko wowote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na umekaa katika mji wa Arusha ili kuchagiza na kuchochea maendeleo ya utalii. Lakini kama alivyosema katibu mkuu, safari ile imekuwa ndefu sana, imeanza siku nyingi, ilibidi shughuli hii tungeisaini mwezi Disemba, lakini kwa sababu ya mchakato wa manunuzi na kutaka kufuata taratibu zote tumejikuta tumechelewa kidogo, lakini kuchelewa huku kumetufanya tusaini katika siku nzuri na muhimu zaidi, tarehe 19 mwezi wa 3, wakati mama anatimiza miaka mitatu madarakani. Katika safari ile niwakumbushe tu, wakati tumesema kwamba tutajenga Arusha, katika kata ya Mirongo Ine tayari lile eneo likavamiwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikwenda pale na kamati ya ulinzi na usalama, katimua wale wavamizi wote. Ndipo commitment ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mimi nilikwenda kukabidhiwa hati, tukakubaliana nitakabidhiwa hati site. Nimefika site na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anauliza, jamani, hati iko wapi tumkabidhi Mheshimiwa waziri? Wale maafisa wanasema, unajua mheshimiwa, itakuwa tumeacha kule ofisini, unajua tulikwenda. Tukio ni kukabidhiana hati. Tunafika site, hati haipo. Yaani sawa leo tukio ni kusaini mkataba, afu tunafika hapa mkataba haupo. Huu unaitwa uhuni. Na wahuni bado wapo. Mimi na Mheshimiwa mkuu wa mkoa tukakubaliana, tukawaambia wale wahuni, hatutoki hapa mpaka hati ije. Ikabidi atolewe mtu na pikipiki aende ofisini Akachukue hati alikoificha ailete. Imefika pale hati yenyewe hawajakamilisha kusaini na kupiga mihuri, basi walipigia mihuri pale pale site na walisaini pale pale site. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akawa anatania anasema, da, huu wino bado mbichi kabisa. Hii yote ni kuonyesha kwamba safari hiyo imekuwa ni ya kusukumana sana. Ndio maana tukasema Mheshimiwa mkuu wa mkoa naye awepo hapa. Awepo kwa sababu sisi kama ofisi, kama wizara hatuna ofisi ya Arusha. Kwa hiyo baada ya kusaini hapa tutamkabidhi shughuli yeye. Mchawi mpe mtoto ale. Mkandarasi tutamkabidhi kwa mkuu wa mkoa. Mshauri mwelekezi tutakabidhi mkuu wa mkoa. Na hapo nitawaeleza kwa Kiingereza kwamba huyu ana mamlaka ya kuweka mtu ndani masaa 48. Mamlaka ambayo mimi sina, ili wajue. Wakileta za kuleta na yeye atawaletea za kuleta. Kwenye hili tunataka ujenzi ukamilike usiku na mchana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hili limefanikiwa leo kwa sababu ya wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti na kamati yako nzima. Mmekuwa mkitupa maelekezo thabiti, na kuna wakati mmekuwa wakali kweli kweli. Hata kule bungeni saa nyingine mimi nikikuona nabadilisha njia. Najua kwa mwenyekiti ataniuliza kuhusiana na uwanja tuna saini lini. Sasa hivi baada ya leo mwenyekiti, sitabadilisha njia tena. Nikikuona nitakuwa nakukabili uso kwa uso, kwa sababu jambo lako ambalo umetusukuma sana kama kamati, mmelipigania sana kama kamati, leo tunafikia hatua muhimu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati yetu ya Bunge, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, wajumbe wa kamati ya Bunge, wadau wote wa mradi huu wa uwanja wa mpira mkoa wa Arusha, tukijitayarisha kwa ajili ya kuwa wenyeji wa AFCON 2027. Mimi kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa tukio hili, lakini pili nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Jana uliponipigia nilikuwa kijijini huko, lakini nikasema kwa hili, kwa niaba ya Wanaarusha, ningepewa wiki Mheshimiwa Waziri, ningeleta hata wananchi mabasi hata mawili, kwa sababu ni jambo ambalo kama Wanaarusha ilikuwa ni kitu ambacho hatujui kitatokea hakitatokea. Nikushukuru sana kwa niaba ya Bunge, mwenyekiti na kamati yako. Tunajua kuna namna mlitia ubani kidogo, bila kufukizia inawezekana lisinge tokea. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge na bunge lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niseme kwa niaba ya Wanaarusha, viongozi wote, waheshimiwa wabunge wote, madiwani, viongozi wote wa kisiasa na kijamii, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jambo hili kubwa, haswa siku yenyewe, timing yenyewe, tunapoadhimisha miaka mitatu ya awamu ya sita, kwa sababu sisi pale kwenye miaka hii mitatu fedha tuliyotoka serikalini ni takriban kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo mpaka kufikia jana ni trilioni 1.8.
Ndio leo unajua.
Hiyo haihusishi fedha ya sekta binafsi, hiyo ni fedha ya serikali, na nyinyi wajumbe wa kamati ni mashahidi kwa sababu ni wenyeji kidogo pale.
Trilioni.
Kazi kubwa imefanyika. Mradi huu mimi niseme kwa sababu mkoa wetu ni wa kimichezo, haswa michezo ya riadha, labda nikiunganisha na hili ninaloliona sisi tunaona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kama kwenye riadha anakamilisha mashindano haya kwa ile pumzi ya mwisho. Maana wakimbiaji wa riadha wakati mwingine wakati wa kumalizia utafikiria ndio anaanza, nguvu inakuwa kubwa, na sisi ndio tunachoona Mheshimiwa Rais amefanya. Amemaliza kwa kishindo kwenye mkoa wetu wa Arusha, na jambo hili la uwanja huu ingawa si kwa ajili ya Arusha tu, ni kwa Tanzania nzima. Tumepata bahati limefanyika Arusha, lakini litachagiza sana Sekta kubwa ile ya utalii ambayo kama mtakumbuka rais wetu alipoingia alifufua kwa nguvu sana kupitia Tanzania The Royal Tour, filamu ile kubwa ambayo imeleta hamasa kubwa na kufufua utalii kwa nguvu sana. Sisi tunajua utalii wa michezo utachagizwa sana na tukio hili, na sisi tuwaahidi kama Arusha kwa umoja wetu wananchi na viongozi, mradi huu tutauenzi, tutaulinda na kuhakikisha kwamba kwa uwezo wetu mkoani haukwami kokote. Hilo ndilo ambalo tunaahidi na tunamwahidi Mheshimiwa Rais, na tunampongeza sana na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ambariki, amzidishie afya na hekima na nguvu zaidi ya kutupeleka Watanzania kwenye neema. Mheshimiwa Waziri, nirudie tena kushukuru sana. Mwenyekiti wa kamati nishukuru, waheshimiwa wabunge nishukuru kwa niaba ya Wanaarusha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Asante mheshimiwa.
Kazi iendelee.